Ina maana kwamba kama sitalitii neno na kumfuata Mungu, kuna kinyume chake hapa. Kwa hiyo kuna mtoto anaweza akapigwa kwa kosa la baba yake, kuna mtoto anaweza akapigwa kwa kosa la mama yake, kwa sababu anasema utabarikiwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 20, anasema Mungu huwa anawabatiliza wana maovu ya wazazi wao. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unahangaika nayo leo, wakati mwingine wewe umeyaasilisha, mengine ni adhabu kwa jinsi ya rohoni, yametengenezwa na wazazi. Kwa nini? Mzazi hakuitii sheria ya Bwana, hakutembea na Mungu kwa uaminifu, na matokeo yake nini? Hiki kifungu cha baraka kwenye uzao hakiapply. Kwa hiyo unaweza ukazaa mapoza. Jana nilipokuwa msibani, niliwaeleza wale waombolezaji kule msibani, nikawaambia hivi, niliwahi kwenda kwenye ibada ya msiba. Tulikuwa na ibada ya kumwaga bibi. Kuna bibi ambaye aliitwa na Bwana, ana umri mkubwa kabisa. Tukaenda kwenye ibada. Wakati wa kuchukua mwili, vijana wakaja, wahuni wahuni, wavuta bangi. Wakaja vijana wakasema, mwili sisi tutabeba sisi, kwa hiyo nyinyi acheni, gari halibebi, tutabeba sisi. Basi ikakubaliwa kwamba waacheni wabebe. Kwa hiyo wakambeba bibi, tulikuwa tunaenda kuzika Kinondoni, wakambeba bibi wakatembea naye, na upige picha bibi kabebwa na wavuta bangi. Ona hiyo spidi yake na mwenendo wake jinsi ulivyo, yaani unawaza hata jeneza hapa litadondokea wapi, lakini alidondoki. Unaelewa? Yaani watu wanapasiana tu barabarani, tunaelekea Kinondoni. Unaona bibi yuko ndani ya jeneza. Sasa tumekwenda tumefika Kinondoni pale, baada tumemaliza kuzika, wakati wa mashada likaletwa shada kubwa limeandikwa Masela. Naelewa? Shada kubwa, tena ni shada kubwa kuliko mashada yote yaliyoletwa pale. Ndio shada kubwa na linajaa kwenye eneo lote la kaburi, limeandikwa Masela. Mabibi, bibi amekuja kuzikwa na Masela, na Masela wameleta shada lao. Na mimi nikawa napata shida kuelewa kwamba hii connection ya bibi na Masela iko wapi. Yaani nashindwa kuelewa kwamba nini kimetokea hapa, kwamba bibi ana kundi kubwa la Masela linawajibika leo kumzika bibi. Na upate picha hata wakati wa kuchimba pale, kufikia pale Masela anavyofikia,